بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حمد الله سبحانه وتعالى na kumsalia na kumsalimu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Tunaendelea katika darsa letu la kitabu Ahkamu Aljanaizi wa Bid'aha cha Al-Allama Al-Fahama Al-Muhaddith Al-Faqih Abu Abd الرحمن Muhammad Nasiruddin رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Mara ya mwisho tulishiria katika masala ya masala 92 na hatujamaliza. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ رحمه الله تعالى: ثم قال النووي في شرح مسلم. Tulishiria بعد هذا يتبين لنا الجواب عن الإشكال الذي أوردته في قوله حتى يصلى عليه، إذ أنه ظهر أن المراد حتى يصلى عليها نهارا لكثرة الجماعة، كي تبين أن اسم الإشارة في قوله إلا أن يضطر إنسان إلى ذلك يعود إلى الدفن ليلا ولو مع قلة المصلين، لا إلى الدفن مع ترك الصلاة عليه إطلاقا، فليتأمل فإنه حقيق بالتأمل. قال رحمه الله: ثم قال النووي في شرح مسلم، kisha amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika sharhi yake ya Muslim kwenye al-Minhaj fi sharh sahih Muslim ibn al-Hajjaj, inaitwa al-Minhaj sharh sahih Muslim ibn al-Hajjaj. Anasemaje? Anasema thumma qala an-Nawawi, kisha amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala الشافعي: وقد اختلف العلماء في الدفن في الليل، wametofautiana wanawazuoni katika hukumu ya kuzikana wakati wa usiku, ikhtilafu ahli alilm. Fakarihahu al-Hasan al-Basri, akalichukia hilo al-Imamu Hasan al-Basri, kwake ikawa ni makruhu hilo jambo, illa lidarura, isipokuwa ikipatikana dharura. Wa hadha alhadith mimma yustadallu lahu bihi, na hadithi hii yetu ya hadithu albab ni katika yale ambayo hujengewa hoja yeye kupitia hayo. Waqala jamaahiru ulama, na wamesema waliokuwa wengi katika wanawazuoni, mina salafi wal khalafi, miongoni mwa masalafi na waliokuja nyuma yao, la yukrah, tendo hilo si makruhu, alichukizi. Wastadallu, na wakajenga hoja, bi anna Aba Bakri, wakajenga hoja kwamba Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa jama'atan min as-salafi, na jamaa katika masalaf, sehemu ya watu katika masalaf, dufinu laylan, walizikwa wakati wa usiku, min ghairi inkar, pasi na kutokea hali yoyote ya kupinga. Hoja yao ni hiyo. Wa bihadithi almar'ati sauda, kadhalika wamestadili na wamejenga hoja kwa hadithi ya yule mwanamke mweusi ambaye alizikwa usiku. Warajuli alladhi kana yaqumu almasjid, na yule bwana ambaye alikuwa akisafisha msikiti, akifagia, akitoa takataka, alqumama. Fatuwfiya billaili, akafariki wakati wa usiku. Fadafanuhu laila, wakamzika wakati wa usiku. Kwa hiyo baadhi ya ahli ilmu wakaonelea Si makruhu hilo jambo, kwa kuwa mbona Abu Bakar alizikwa usiku, mbona yule mwanamke mweusi wa kisahaba alizikwa usiku, mbona yule sahaba aliyekuwa akifagia na akisafisha msikiti alizikwa usiku. Hoja yao ni hiyo. Fadafanuhu laila, wakamzika usiku. Wasaalahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anhu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaulizia kuhusu yeye. Faqalu, wakasema masahaba, tuwfiya laila, ule bwana ya Rasulullah alifariki wakati wa usiku. Fadafannahu fi llail, tukamzika sisi wakati wa usiku. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, ala adhantumuni, kwa nini msingelinijuza? Qalu, wakasema masahaba, kanat dhulma, kulikuwa na kiza, tukachelea kukutoa katika kipindi kama hiki. Walam yunkir alaihim, na wala hakuwakataza kwamba kwa nini mmezika usiku, msizike usiku. Alichosema, kwa nini hamkunijuza na kunijulisha. Waajabu inda hadha alhadith, waajabu kuna inda kuna an, inda nani kwake kuna an, nani kwake kuna an. Waajabu an hadha alhadith, kana kwamba sawa sawa ni an. Waajabu an hadha alhadith anna an-nahya, na wakaijibu hadithi hii, anna an-nahya kana litarki as-salah, kwamba katazo ambalo limepelekea akakataza jambo hilo huenda lilikuwa ni kuacha kuswaliwa, kwamba hawakumswalia alafu wakamzika usiku. Walam yanha an mujarradi dafni billayl, lakin hakukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam tendo la kuzikana usiku tu, hakukataza jambo hilo. Wa inma litarki sala, alichokataza ni wao kuacha kusali, kumswalia mayit, au liqillati almusallin, au amekataza hilo kwa sababu ya uchache wa wasaliji, au an isaati alkafan, au isaati alkafan, kufanya ubaya katika sanda, sanda ikawa ni khafif au ikawa ni ndogo, ghairi ta'il, au an almajmu', au kutokamana na sababu zote hizo, kama sabaq, kama ilivyokuja. Hayo maneno ya al-Imam An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Qultu, nimesema, na msemaji ni al-Allama al-Muhaddith al-Albani rahimahullah. Wal-jawabu al-awwal, na jawabu la kwanza, wa huwa anna an-nahya kana litarki as-salah, kwamba katazo lilikuwa ni kwa sababu ya wao kuacha kusali, yani kumsalia mayit. La yasihu, jawabu hilo halisihi. Liannahu law kana kadhalik, kwa sababu lau jambo lingelikuwa hivyo, lam yakun thammata farqun baina ad-dafni layla au nahara, kusengelikuwa na tofauti yoyote baina ya kuzikana usiku au kuzikana mchana, kama sabaka bayanuhu, kama ilivyotangulia ubainifu wake. Sababu kama lingekuwa masala jambo ni hilo, kwa nini Mtume ameleta kaidi ya usiku? Kwa nini? Ingekuwa hoja ni hiyo, kama alivyosema Nawawi, lau kama jambo lingelikuwa hivyo kwamba amewakataza kwa sababu ya kuacha kumswalia ndugu yao, lau lingelikuwa hilo, basi kusingelikuwa na tofauti baina ya kusema baina ya kuzikana usiku na mchana, na kusingelikuwa na tija ya maana ya kaidi ya usiku aliyoitaja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Dhahiri فزجر النبي صلى الله عليه وسلم أن يقبر الرجل بالليل حتى يصلى عليه إلا أن يضطر إنسان إلى ذلك. نعم. Kwa lau ingelikuwa ni kweli haya maneno ya Nawawi rahimahullah, basi kusingelikuwa na tija ya kutaja neno al-laili. Bali sawabu anna an-nahya, lakini usawa wa mambo jinsi ulivyo, anna an-nahya, kwamba katazo, inma kana lilamraini alladhaini sabaqa fi kalami alqadhi, bali katazo ni kwa sababu Ya mambo mawili aliyoyataja alimamu Alqadhi katika yale ambayo tulishayasoma huku nyuma. Walidhalika ikhtara Ibn Hazm, na kwa ajili ya hilo amechagua Ibn Hazm al-Andalusi annahu la yajuz, haifai, kwamba haifai kwake yeye an yudfana ahadun laila, kuzikwa yeyote katika wakati wa usiku, illa an darura, isipokuwa inapotokea dharura. Wastadalla ala dhalika bihadha alhadith, na akajenga hoja alimamu Ibn Hazmi juu ya hilo kwamba haifai kuzikana usiku illa kwa dharura. Akajenga hoja alimamu Ibn Hazmi kwa hadithi hii. Thumma ajaba an alahadithi alwarida fi dafni layla, kisha akazijibu zile hadithi zilizokuja ambazo zimebainisha kufaa kwa kuzikana wakati wa usiku, akazijibu rahmatullahi alayhi. Wama fi ma'naha min al-athar, na athari kutoka kwa wema waliotangulia zilizobeba maana kama hiyo ya hizo hadithi. Biqaulihi, kwa kauli yake Abu Muhammad Ibn Hazmi katika Al-Muhalla amesemaje rahimahullah? Anasema wa kullu man dufina laylan minhu sallallahu alayhi wasallama wa min azwajihi wa min ashabihi radiyallahu anhum, na wote waliozikwa wakati wa usiku kuanzia kwake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, minhu yani ibtidaan minhu, kuanza na yeye Mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam, wa min azwajihi, kisha wake zake, wa min ashabihi, kisha sahaba zake radiyallahu anhum, fa innama dhalika lidharura, hilo limetokea kwa sababu ya udharura, aujabat dhalik, dharura iliyowajibisha jambo hilo la wao kuzikana wakati wa usiku. Kama nini? Min khawfi alharri ala man hadar, kama vile kuchelea kwao joto kali kwa wale watakaohudhuria. Wa huwa, nalo hilo joto, bil madinati shadid, katika mji wa Madina ni kali mno, na waliofika Madina wanalishuhudia hilo katika kipindi chake. Au khawfi taghayyurin, au kwa kuchelea kubadilika kwa mayit, kwamba huyu tukimwacha mpaka kesho asubuhi kwa joto lilipokuwa kali au kwa kadha wa kadha, huenda akaharibika huyu maiti. Au ghairi dhalik, au yasiyokuwa hayo, mimma yubihu dafna laila, katika yale yanayohalalisha kuzikana wakati wa usiku, katika masala ya dharura. Na nyinyi mnafahamu kwamba ad-darurat tuqaddaru biqadariha. Wala yahillu li ahad, na wala si halali kwa yeyote, an yadhunna bihim, awadhanie masahaba radhiyallahu anhum, Allah awaridhie, khilafa dhalika, kinyume na hayo tuliyoyataja kwamba hakukuwa na dharura, waliamua tu kwamba waache kumzika mchana olea waje wamzike usiku, hakukuwa na dharura yoyote. Anasema Ibn Hazm, wala yahillu, na wala si halali, liahadin, kwa yeyote, an yadhunna bihim, kuwadhania masahaba radhiyallahu anhum, khilafa dhalik, kinyume na haya tuliyotaja kwamba wamepelekewa kuyafanya hayo na dharura. Thumma rawa karahata dafni laila, kisha akapokea Ibn Hazmi umakruhi na uchukizo la kuzikana wakati wa usiku kutoka kwa mbora wa matabiina wa Madina Sa'id ibn al-Musayyib rahmatullahi ta'ala alayhi. Wa aqulu, na mimi ninasema, wa min al-jaiz, na katika ambayo yanafaa, anna ba'd man dufina laila, ni kwamba wale waliozikwa usiku, kanu sallau alayhi nahara, walikuwa wamewasalia wakati wa mchana. Wa hinaidhin, na wakati huo, fala taaruda ala ma sabaqa bayanu, hakuna mgongano wa yale yaliyotangulia kubainifu wake, kwamba wale waliozikwa usiku baadhi yao walikuwa wameswaliwa mchana. Kwa hiyo ni dharura tu ile iliyopelekea kwenda kuwazika wakati wa usiku. Wadhalika huwa alwaqi' fi haqqihi sallallahu alayhi wasallam, na hivi ndivyo ilivyokuwa hali Katika haki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe Mtume. Fa innahum sallu alayhi, kwani hakika masahaba walimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam yauma thulatha, siku ya Jumanne. Thumma dafanuhu lailata al-arbi'a, kisha wakamzika usiku wa kuamkia Jumatano. Kama dhakara Ibn Hisham, kama alivyotaja Ibn Hisham katika sira yake, an Ibn Ishaq, kutoka kwa Muhammad ibn Ishaq, wallahu a'lam. Kwa ni dharura imewapelekea wakaja wakamzika usiku, lakini walishamswalia mchana Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Tumemaliza masala hayo na mukhtasari wa haya kwamba haifai kuzikana usiku kwa kudhamiria bila ya dharura yoyote iliyopelekea kupatikana kwa jambo hilo. Ukiwa na dharura hayya hala, kama hakuna dharura haifai kufanya hivyo kwa kukataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masala ya 92 anasema rahimahullahu ta'ala, fa in itarru lidafnihi layla, fa in itarru, kama watadharurika, lidafnihi layla, kumzika huyo maiti wakati wa usiku, jaza, itafaa, si dharura, jaza, itafaa, walau ma'a istimali almisbah, hata kama hilo wakati wa kuliendea kwake watu watatumia taa, wanuzuli bihi fil qabri, na wakashuka nayo hiyo taa ndani ya kaburi, hakuna ubaya. Litashili amaliyati dafni, ili kusahalisha amalia ya uzikaji iwe sahali, watu wanaona mna ndani umekaa hivi, maiti tutamuingiza hivi. Tunawapokuwa asli ya kuweka mataa makaburini ni jambo ambalo kwamba limekatazwa kisheria, lakini kwa mazingira kama haya kwamba watu wazikane usiku waliotokewa na dharura wakawasha taa zao, hakuna ubaya kufanya hivyo, kusahalisha na kuwepesisha kazi hii ya uzikaji. Wadalilu hadithu Ibn Abbas, na dalili juu ya hili ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam adkhala rajulan qabrahu layla wa asraja fi qabrihi. Anna Rasulullah, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama adkhala rajulan qabrahu, alimuingiza bwana mmoja mayit, qabrahu, katika kaburi lake, lailan, katika wakati wa usiku, wa asraja fi qabrihi, na akawasha siraj, akawasha taa katika kaburi lake ili taa ile imuangazie. Kwa hiyo hii ni hali ya dharura, inafaa kufanya hivyo katika hali ya dharura, wa ila haifai kuwasha mataa, kadhalika kuwasha moto wakati masala kama hayo amekataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa hali ya dharura kuzikana usiku yafaa, na hata wakidharurika kutumia taa yafaa, na kushuka nayo ndani ya kaburi inafaa. Akhrajahu Ibn Majah wa Tirmidhi biatamma minhu wa qala hadithun hasan, akasema ni hadithun hasan. Qultu, nimesema, yani anakusudia alimamu Tirmidhi annahu hasanun lighairihi, kwamba hadithi hii ni hasanun lighairihi, sio hadithi hasan lidhatihi. Na hadithi hasanun lighairihi kama mlivyosoma katika mustalah ni ile ambayo asli yake ni dhaifu, ikaungwaungwa kwa mkusanyiko wake wa njia ile njia ile, ikapata nguvu mpaka kwenda kwenye darajatul hasan, ila darajatul hasan, alhasan lighairi, sio ile hadithun hasanun lidhatihi. والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت. قلت نمسيما يعني أنا أبو عيسى الترمذي أنه حسن لغيره سوى حسن لذاته. وهذا اصطلاح خاص للترمذي، نهيني اصطلاح معلوم يا الإمام الترمذي. Hili utalielewa kupitia watu kama hawa wenye khibra Ahlu sha'ni wanaitwa ahlu sha'ni, watu wenye shani yao, kama vile al-Imam al-Albani rahimahullah. Wa hadha istilahun khasun lit-Tirmidhi, na hii ni istilah maalum kwa al-Imam Tirmidhi, annahu idha qala hadithun hasan, kwamba Tirmidhi akisema hadithun hasan, fa innama, hakika si vinginevyo, hakika si vinginevyo, adatu hasrin hiyo, yuridu alhasana lighairihi, anakusudia ni ile hadithi ambayo hasan, uhasani wake ni kwa njia nyingine, zimeitia nguvu ikapanda daraja, asli yake ni dhaif, ikenda mpaka kwenye alhasan lighairihi. Hii ni istilaha maalum ya alimamu Tirmidhi, wanaifahamu wale watu wa takhassus ya haya masala, hudhaq aljahabidha an-nihrir. Mara nyingi yeye husema hadha hadithun hasanun sahih. Akisema hasanun sahih kinyume na anavyosema hasanun, hadha hadithun hasan. Akisema hadha hadithun hasanun sahih kinyume anaposema hadha hadithun hasan. Anasema fa inna li ghairihi kama nafsuhu fi al-ilal, ilal at-Tirmidhi المذكورة في آخر كتابه, iliyotajwa mwishoni mwa kitabu chake Jami' Tirmidhi. Waqad jaa lahu shahid kama yati, na shahid wa hii hadithi imekuja kama itakavyokuja. Wa alayhi fala yaridu ala tahsin at-Tirmidhi naqdu Ibn al-Qattan. Juu ya haya tuliyosema, fala yaridu ala tahsin at-Tirmidhi, haitokuwa sawa ujaji wa naqdi ya Ibn al-Qattan juu ya tahsini ya al-Imam Tirmidhi katika hii hadithi. Yani si sawa naqdi ya Ibn al-Qattan kumnaqdi al-Imam Tirmidhi juu ya kuihasanisha hii hadithi, akasema ni hadithun hasan, alafu Ibn al-Qattan akamgonga, si sawa. Kama asema hakahu sahibu Tuhfatul Ahwadhi, amelitaja hili alladhi hakahu sahibu Tuhfati al-Ahwadhi, ambalo amelitaja ni jambo la naqdi ya Ibn Qattan kumnaqdi nani al-Imam Tirmidhi juu ya kuihasanisha hii hadithi, haitokuwa sawa kwenye hivyo. Ama shahid wa hii hadith fahuwa min hadithi Jabir ibn Abdullah al-Ansari, imekuja katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari, أخرجه أبو داود والحاكم والبيهقي، وقال الحاكم صحيح على شرط مسلم ووافقه الذهبي، وهو كما قال. وزاد عليهما النووي، na akazidisha juu ya hayo, juu ya wawili hao الإمام النووي akasema katika المجموع رواه أبو داود بإسناد على شرط البخاري ومسلم. Pia ameipokea Abu Daud kwa isnadi yenye masharti ya Bukhari na Muslim. Qultu, nimesema wa kullu dhalika khata, yote hayo ni makosa. Fa inna madara isnadi, kwani hakika mzunguko wa isnadi yake ala Muhammad ibn Muslim at-Taifi, kuzunguka isnadi na kumtaja Muhammad bin Muslim, yani madari ya isnadi ni Muhammad bin Muslim at-Taifi. Wa huwa wa in kana thiqatan, na yeye huyo Muhammad bin Muslim at-Taifi hata kama atakuwa ni thiqa fi nafsihi, katika nafsi yake, kwa maana ni mwadilifu. Akisema hivi anakusudia yani thiqa fi nafsi, kwa maana adlun, ni mwadilifu. Faqad kana dha'ifan fi hifdhihi, alikuwa dhaifu katika hifdhi yake, na uadilifu wake kwenye shakhsia yake ni jambo, na hifdhi yake na udhaifu wake ni jambo dhahiri. Tayib, walidhalik lam yahtaja ash-shaykhan bih, na ndio maana mashekhe wawili hawakumfanya huyu kuwa ni hujja, Bukhari na Muslim. Wa inma rawa lahu al-Bukhari ta'liqa, hakika si vinginevyo al-Imam al-Bukhari amempokelea huyu riwaya, lakini ta'liqan, pasina kutaja sanad. Wa Muslim istishhadan, na Imam Muslim amempokelea huyu riwaya yake istishhadan, Sio ihtijajan wastidlalan, bal istishhadan mutabaa. Wa min alajaib, na miongoni mwa ajabu, anna alhakima, ni kwamba alimamu alhakimu an-Naisaburi wadhahabiyya na alimamu adh-Dhahabi ash-Shafi'i ala ilmin biba'dhi hadha, wanayo ilmu ya baadhi ya haya tunayoyasema, wanafahamu hayo. Faqad dhakara al-Mizzi, ametaja al-Imam al-Mizzi al-Hafidh al-Mizzi Abu al-Hajjaj, anna at-Taifiyya, ya kwamba huyu mtaifu ambaye ni Muhammad bin Muslim, hadha laysa lahu fi Muslim illa hadithun wahid, hana katika Muslim isipokuwa hadithi moja peke yake. Na hiyo hadithi moja ambayo ipo kwenye Muslim, wanasema ulama, laisa ala sabili al-istiqlal, kwamba amepokea kutoka kwake ihtijajan, la. Qala al-Hafidh Ibn Hajar, anasema al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, wa huwa mutaba'atun indah, hiyo ambayo Muslim amempokelea Muhammad bin Muslim al-Taifi ni mutabaa, ni istishhad, hakumpokelea yeye kama yeye, kwa sababu ya kingine akampokelea yeye. Kama nassa alayhi al-Hakimu, kama alivyoligusia hilo al-Imam al-Hakim. Wakadhalika sarraha adh-Dhahabi, na kadhalika ametajawazi al-Imam adh-Dhahabi fi tarjamatihi min al-Mizan, Mizan al-I'tidal, katika tarjama yake katika Mizan, anna Musliman rawa lahu mutabaa, kwamba Imamu Muslim amempokelea Muhammad bin Muslim Taifi mutabaa, sio istiqlalan au ihtijajan. Walahu shahidun akhar, pia hii hadith ina shahidi mwingine, min hadithi Abi Dharr nahwa, katika hadithi ya Abu Dharr mfano wake. Akhrajahu al-Hakim bisanadin fihi rajulun lam yusam, ametaja al-Imam al-Hakim kwa takharij, kwa sanadi ambayo ndani yake kuna bwana hakutajwa, ni mubham. Wa baqiyatu rijalihi thiqat, lakini wapokezi wake wote waliobaki ni mathiqa. Naam, kwa hiyo hadithi imeinuka kidogo. Masala 93, masala 92 tumejifunza kwamba yafaa wakidharurika watu kuzikana usiku, basi hata kuwashataa kwa lengo la kukamilisha amalia za uzikaji.